Yaani hii elimu Ndacha anayefundisha hapa, hata ukipelekea watoto wa chekechea watamshangaa huyu ni mwalimu aina gani? Kwa nini? Ameitoa Qur'ani sura ya 3 aya yake ni 49.
Na 9.
Hebu naomba irudiwe, alafu kwa mtu mwenye akili aniambie nini Mungu anazungumzia hapa, alafu mada ya leo ni nini? Huyu jamaa is just buying the time, is just surrounding the bush. Twende.
Inasema 3:49 inaanza kusema hivi, warasulan, sio Mungu bwana.
Aha. Inasemaje? Ndio. Hebu soma andiko.
Inasema hivi, na Mungu atamfanya Yesu mtume,
Ehe. Na Mungu atamfanya Yesu ni mtume. Ehe.
sio Mungu kumbe, kwa wana wa Israeli,
Twende. Sasa kwa mtu ambaye inaingia logic, ambaye ni aya hii ni Qur'ani na ameisoma Qur'ani, lazima ni
Wakristo, hebu niwaambie hivi, huu mkutano ni wa kufanya nyinyi mtulie, ndio wakati mwingine mjue kama wanajibu ama hawajibu. Sasa nyinyi tulieni, si mnajua swali iliulizwaje? Wacha yeye atumie muda wake aongee, lakini nyinyi mtabaki kujua kama amejibu ama hajajibu. Maana tumeshampa dakika 5. Hata akitaka kuiba kwaya aibe amalize dakika zake 5.
haya, mfanye adabu. Pastor amewaambia hapa, ameisoma Qur'ani na hawezi kupotesha Qur'ani. Mimi nikaona kuenda msikitini kaacha Qur'ani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutetea Qur'ani. Ameiharibu. Kwa hivyo naanza na Qur'ani. Biblia ndio ukiharibu sina haja nayo. Biblia ni kitabu cha kufari, naipeleka wapi? Hebu soma Qur'ani wewe. Twende.
na atamfanya mtume
Na atamfanya mtume
kwa wana wa Israeli kuwaambia,
kwa wana wa Israeli kuwaambia, mimi Yesu
mimi Yesu nimekukujieni na hoja
nimekuja na hoja kutoka.
kutoka kwa Mungu.
Maliza.
Kumbe si Mungu, ya kuwaambia kwamba na kuumbieni katika udongo
Twende. Ehe. Na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege. Akaweka full stop, aliweka handbrake.
Ndio akaachia hapo. Maliza.
Tunaendelea bwana.
Maliza.
Inasema hivi, kwa uwezo
Ndio. Kwa uwezo. Kwa uwezo.
wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Sio Yesu. Na ndege akiulizwa nani kakuumba, sema ni Mungu, because Yesu hana idhini. Yesu anasema ni permission of God, not my permission.
5:30 Yohana inasema,
5:30 Yohana, not my permission, permission of God. Twende.
sikia Mungu wake anavyosema.
Twende.
5:30, mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe,
Naam. Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo.
kama nisikiavyo, anasikia kwa Mungu. Kumbe ndivyo nihukumuvyo
Kwa hivyo Yesu hana permission mpaka asikie kwa nani?
kwa Mungu, kwa sababu yeye si nani.
Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ilivyo. 2:22 Matendo ya Mitume.
Inasema
Hey.
2:22 Matendo ya Mitume
Yaani ndege akiulizwa nani kakuumba, anasema ni Mungu, kwa maana Yesu hakuwa na uwezo kuniumba bila Mungu. Twende.
inasema hivi, enyi wanaume wa Israeli, sikizeni maneno haya.
Ehe. Enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti ni mtu, si Mungu eh?
Yesu wa Nazareti ni mtu. Maliza.
Ni mtu
Ni mtu. Ehe.
ni mtu aliyedhihirishwa kwenu
Ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
na Mungu.
Twende.
Endelea kusema, kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mikono yake.
Kwa nini? Kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alifanya miujiza kupitia mikono ya Yesu. Sasa ndio maana kaumba, ndio maana kafanya, kwa maana Mungu akamwambia enda ufanye miujiza ili watu wakuamini. Pastor, ushindwe katika jina langu. 17:6 Yohana.
Yohana anasema 17:6, jina lako,
17:6. Yesu asema your name, not my name, your name.
jina lako
Ehe.
Nimewadhihirishia.
Nimewadhihirishia watu wale ulionipa mimi katika ulimwengu,
Ehe. Ehe. Katika Yesu anasema I am manifested your name to the people that you have given to me. Ehe.
walikuwa wako,
Hao watu walikuwa wako, ukanipa mimi.
ukanipa mimi. Sasa wamejua kuwa wewe Mungu ndiye uliyenituma mimi Yesu.
Sasa wamejua ya kuwa wewe Mungu. Sasa Biblia hiyo kama utaki chukua choma.
Haya. Alafu tulieni. Alafu mkutano wetu si wa hasira. Msipandishe hasira tafadhali, twende polepole. Nikikuwekea hoja, kuja na hoja tu, acha hasira, maana mkutano wetu hakuna hasira, usikasirike tafadhali. Mimi nimeweka hoja yangu, unijibe tu, hasira hapana. Hata mimi utaniona nikikasirika. Tunaenda tu hivyo hivyo, maandiko tusome, tumalizie. Sasa mko na dakika zenu tatu, muulize swali. Tatu, muulize swali.
Haya, asante sana. Dakika zetu tatu za kuuliza swali. Kwanza, mchungaji alipokuja hapa akasema kwamba Yesu alikuwako kabla ya nini?
Kabla dunia.
Akasema Yesu peke yake, hakuna mwingine alikuwa kabla ya dunia, sawa?
Naam.
Kwa maana hiyo akasema Yesu ni Mungu kwa sababu alikuwa kabla ya nini?
Ya dunia.
Basi hii ni uchungaji ambao kwamba huyu ameenda shule ya primary CBC, elimu analeta hapa ya CBC hiyo. Kabla ya dunia kuumbwa, sisi wote tulikuwako.
Naam.
Nataka kukupatia kidume mmoja ambaye alikuwa kabla ya dunia kuumbwa, alafu tuambie pia yeye kama ni Mungu. Sumbua kitabu cha Methali. Methali 8:22. Sikiliza huyo pia utuambie kama yeye ni Mungu pia, maana umepiga kifua sana. Yesu alikuwako kabla ya Ibrahimu. Yesu ndio Mungu. Sikiliza hiyo sasa. Inasemaje?
8.
22 Methali.
Haya.
Mwanzo mwanzo ukisoma moja moja inasema hizi ni methali za Suleimani.
8:22.
Kwa hivyo mzungumzaji hapa ni nani?
8:22.
Inasemaje?
Inasema 22, inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
Wa nini? Huyu ni Suleimani anazungumza sasa. Anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa nini?
kabla njia zake, kabla ya matendo yake
Endelea. Kabla ya matendo yake yote Suleimani alikuwa pamoja na Mungu. Endelea.
ya kale,
Ehe.
nalitukuka tokea milele tangu
Suleimani anasema alitukuka tokea milele tangu nini?
awali,
Kabla ya nini?
kabla haijakuwako dunia,
Ya nini? Nini? Kwa hivyo kabla dunia haijakuwako, Suleimani ako na Mungu na ametukuka.
na yuko
Kama vile Yesu anavyosema alikuwa na utukufu pamoja na nani? Na Mungu. Kabla ya kuwako nini?
kabla Ibrahimu na dunia,
Kabla dunia haijakuwako. Utukufu huu ni wa unabii bwana, si wa uungu bwana. Ndio maana Suleimani pia vile vile alikuwa kabla ya nani?
kabla dunia.
Njoo tuambie Suleimani pia ni Mungu? Ama unaabudu waungu wangapi? Wewe vipi? Dakika ngapi zimebaki? Dakika moja, asante. Hiyo ni dose my friend. Wewe si ile ulienda ile ulitapeliwa school fee wako kufundisha.
Kichwa yake ndio maji.
Sasa nataka andiko moja tukuulize swali.
Naam.
Atakaye aingiza watu peponi siku ya mwisho ni nani?
Ni Mungu.
Kweli si kweli?
Naam.
Mungu ataingiza watu wapi?
Paradise.
Na paradise hapo watu wanaingiza siku ya kiyama, sawa?
Naam.
24:36 Mathayo, swali dogo peke yake ndo nauliza hapa. Unajua Mungu ndiye anajua kwamba dunia itaisha lini. Kuna mtu anajua dunia itaisha lini?
Mathayo
Hakuna mtu anajua. 24:36. Hakuna mtu anajua mwisho wa dunia. Kweli si kweli? Wale manabii wa uongo kina Wanyonyi kina nani wametabiri dunia inakuja kuisha. Imeisha?
inasema
Bado haijaisha. Sikizeni sasa uongo mwingine. Ehe.
walakin, Yesu asema walakin, habari ya siku ile
Walakin huo ni Yesu ambaye kwamba unaamini ni Mungu wako, njoo tujibu sasa. Yesu anasema ya kwamba habari ya siku ile ambayo kwamba ni siku ya mwisho na saa ambayo kwamba kiyama itasimama, hakuna mtu anajua siku ya kiyama itasimama lini.
na saa ile hakuna aijuae,
Endelea.
hata malaika walio mbinguni
Hata malaika hawajui siku ya kiyama itakuwa lini,
wala mwana
wala mwana ambaye kwamba anaamini ni nani.
Yesu
Kwa hivyo Yesu hajui siku ya nini.
ya kiyama,
Kama kweli Yesu ni Mungu. Malizia andiko kwanza. Ila nani?
ila Baba peke yake
Ila nani? Ila Mungu peke yake. Kwa hivyo Mungu anajua siku ya ngapi?
ya kiyama.
Njoo tuambie, toa andiko hapa. Kama Yesu ndio Mungu, siku ya kiyama ni lini?
Siku ya kiyama ni lini?
Very simple.
Yaani Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani hata maswali hawajui kuuliza hawa mabwana. Kwanza sikilizeni Wakristo, ili muamini hawa watu hawana uwezo wa kuchallenge imani yetu, hawajahitimu. Na naomba usikilize tu. Kwanza ametoa Methali 8:22 akasema kwa maneno yake huyo ni Suleimani. Sasa mimi nauliza Suleimani, wewe Suleimani unaogelea nani? Unajiogelea wewe ama unaogelea mwingine?
Ehe.
Methali 8 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema 8:1.